Akili zako timamu unasikiliza mchezaji.
Wanakwambia watu wa Simba mna wasiwasi na usajili wenu, hata yule bwana mdogo toka Zanzibar wanaonekana mna wasiwasi, mna mashaka, bado hamjaridhika.
Hapana, hicho kitu mimi nakataa. Sisi tumemkagua mtoto. Yule mtoto Mpemba anaweza mpira. Mpira unakaa hapa. Mpira sio unakaa hapa. Mpira ukikaa hapa kichwani, huo sio mpira bali bange hiyo. Umeona bwana? Chidi Benz nyimbo likaa hapa na ndio maana akaa kama taira. Hadi sasa anakuwa kama chizi. Ajui nani aliyemshauri kuvuta madawa na tuanza kutusumbua sisi watu wange tumchangie hela. Tukuchangie wewe umefiwa, mama yake yupo, baba yake yupo. Tunamchangia nini sisi? Umeona bwana? Kwa hiyo unakuta kabisa mpira sisi tumemchagua, tumemsajili mtoto, mpira unakaa hapa. Umeona bwana? Mpira ukitulia unatulia. Mtoto anatoa vile vitu ambavyo tunataka biliani. Sasa kama sisi tumesajili usajili wetu wa kimagumachi, tutawaonyesha. Kwani ligi si linaendelea na mpira si unaendelea? Sisi tutafurahisha tu vijana na sisi tutawaonyesha kama sisi tuko vipi. Umeona bwana? Na mpira unaozungumzia ndugu mwandishi, wale mabwana ulishakufa. Umeona bwana?
Madenga, nakwambia kwa nini Simba mkumtambulisha mchezaji ambaye amemtangaza leo uwanjani kwenye mechi wakati leo jioni mnacheza kama ambavyo Yanga wamefanya jana, walimtambulisha Augustine Okrah uwanjani kwenye mechi?
Kwa sababu sisi hatujamsajili, hatujamtangaza mchezaji kipindi tunacheza, kwa sababu sisi tuna vibe, alafu tunajua na kile tunakijua kile tunachokifanya, lakini yule Justin Okrah tayari kashapitwa na wakati, ana vibe, na ndio maana akatafuta sehemu ambako kuna watu wenye vibe ili tukimtangaza ile vibe, unajua mpira ulikuwa mapumziko ndio amemtangaza yule bwana. Kwa hiyo ni yule mchezaji tayari ashakuwa vibe la continue ana. Kwa hiyo sasa inafikia kipindi lazima watafute sehemu yenye vibe kama vile unajua mpira unapokuwa mapumziko kuna vibe fulani la kucheza, watu mtacheza mpira, mtacheza nini, mtacheza mziki. Na ndio maana pale wakatafuta vibe wakamtangaza yule. Lakini sisi tuna vibe, timu yetu bado ina vibe na bado ina watu. Umeona bwana? Ndio maana tumetangaza kabla ili kuwaonyesha kama sisi tuko stable, yani tuko vizuri, tuko imara.
Wanakuambia Simba kila ikiwa inacheza lazima Yanga wakumbushie maumivu mliyopata kile kipigo cha bao 5. Kinawauma.
Yaani nikwambie kitu kimoja hapo, umegusa sehemu ambako kunako. Umeona bwana? Labda kunako kitu kimoja, umesikia? Sisi sio shamba kufunga wala sio shamba kufungwa, kwa sababu sisi tulishafunga Yanga goli 6. Umeona? Sisi sio shamba, tujaweka bango wala tujaweka tangazo wala tujaenda ma Instagram hata wapi. Ila ilibaki tu Yanga, Simba ilifunga, imemfunga si nani Yanga goli 6. Umeona bwana? Ilika imekufa. Umeona? Ila kutokana Yanga ni mara yao ya kwanza kutufunga sisi goli 5. Basi kwao imekuwa kama ndongekewa. Na ningekewa kweli kuifunga timu kubwa kama ile. Umeona bwana? Hawajawahi hata mwaka mmoja, ni mwaka wao huo. Na ndio maana inakuwa kama ile kwao ni sikukuu. Umeona bwana? Kama sikukuu ya Idi, kama sikukuu ya Christmas. Ila hawajui kama ule ni mchezo, alafu chizi wenyewe walimfunga tushamfukuzia mbali huko. Kuonyesha kabisa kama sisi tulikuwa hatuna haja ya kuwa na mtu kama yule. Mmeshamfukuzia mbali, tumeshamfukuzia mbali yule Jackson yule. Mimi ninamuita so kocha yule ni Jackson, mchekeshaji. Tumeshamfukuzia mbali Robertinho. Umeona bwana? Kwa wale walimfunga Robertinho, hajatufunga sisi bwana. Wana Simba tuko constable. Wana Simba tuko yu tayari. Umeona bwana? Na ndio maana hata kizi wake na mwingine naye huyu tumemfukuzia mbali Justin Okrah. Umeona? Tuna watu ambao wanajitambua, tuna watu ambao wenye constable. Unaona bwana? Tuna watu pale ambao wako tayari kwa lolote. Umeona bwana? Sisi ndio mnyama.
Kwa hiyo
ukiona hii kitu hii, unatakiwa uheshimie bwana. So unaangalia tu macho mali mali mali.
Kwa hiyo Vadenga unawapa ushauri gani watani zako?
Watani zangu na washauri bila shaka, asiyesikia la mkuu vunjika guu, endelee hivyo hivyo kuchezea za uso vaba, kwa sababu hii mnaibishana nayo ni Simba, sio Changanyikeni. Simba ni watu wengine tofauti. Nchi nzima tumeishika, dunia nzima tumeishika. Hii ni Simba. Simba ni mnyama. Akili zako timamu unasikiliza mchezaji.
Wanakwambia watu wa Simba mna wasiwasi na usajili wenu, hata yule bwana mdogo toka Zanzibar wanaonekana mna wasiwasi, mna mashaka, bado hamjaridhika.
Hapana, hicho kitu mimi nakataa. Sisi tumemkagua.
Kagua mtoto. Yule mtoto Mpemba anaweza mpira. Mpira unakaa hapa. Mpira sio unakaa hapa. Mpira ukikaa hapa kichwani, huo sio mpira bali bange hiyo. Umeona bwana? Chidi Benz nyimbo likaa hapa na ndio maana akaa kama taira. Hadi sasa anakuwa kama chizi. Ajui nani aliyemshauri kuvuta madawa na tuanza kutusumbua sisi watu wange tumchangie hela. Tukuchangie wewe umefiwa, mama yake yupo, baba yake yupo. Tunamchangia nini sisi? Umeona bwana? Kwa unakuta kabisa mpira sisi tumemchagua, tumemsajili mtoto, mpira unakaa hapa. Umeona bwana? Mpira ukitulia unatulia, mtoto anatoa vile vitu ambavyo tunataka biliani. Sasa kama sisi tumesajili usajili wetu wa kimagumachi, tutawaonyesha, kwani ligi si linaendelea na mpira si unaendelea. Sisi tutafurahisha tu vijana na sisi tutawaonyesha kama sisi tuko vipi. Umeona bwana? Na mpira unaozungumzia ndugu mwandishi, wale mabwana ulishakufa. Umeona bwana?
Vadenga, nakwambia kwa nini Simba mkumtambulisha mchezaji ambaye amemtangaza leo uwanjani kwenye mechi wakati leo jioni mnacheza kama ambavyo Yanga amefanya jana, walimtambulisha Augustine Okrah uwanjani kwenye mechi?
Kwa sababu sisi hatujamsajili, hatujamtangaza mchezaji kipindi tunacheza, kwa sababu sisi tuna vibe, alafu tunajua na kile tunakijua kile tunachokifanya, lakini yule Justin Okrah tayari kashapitwa na wakati, ana vibe, na ndio maana akatafuta sehemu ambako kuna watu wenye vibe ili tukimtangaza ile vibe, unajua mpira ulikuwa mapumziko ndio amemtangaza yule bwana. Kwa hiyo ni yule mchezaji tayari ashakuwa vibe la continue ana. Kwa hiyo sasa inafikia kipindi lazima watafute sehemu yenye vibe kama vile unajua mpira unapokuwa mapumziko kuna vibe fulani la kucheza, watu mtacheza mpira, mtacheza nini, mtacheza mziki. Na ndio maana pale wakatafuta vibe wakamtangaza yule. Lakini sisi tuna vibe, timu yetu bado ina vibe na bado ina watu. Umeona bwana? Ndio maana tumetangaza kabla ili kuwaonyesha kama sisi tuko stable, yani tuko vizuri, tuko imara.
Wanakuambia Simba kile ikiwa inacheza lazima Yanga wakumbushie maumivu mliowapata, kile kipigo cha bao 5 kinawauma.
Yaani nikwambie kitu kimoja hapo, umegusa sehemu ambako kunako. Umeona bwana? Labda kunako kitu kimoja, umesikia? Sisi sio shamba kufunga wala sio shamba kufungwa, kwa sababu sisi tulishafunga Yanga goli 6. Umeona? Sisi sio shamba, tujaweka bango wala tujaweka tangazo wala tujaenda ma Instagram hata wapi. Ila ilibaki tu Yanga, Simba ilifunga, imemfunga Yanga goli 6. Umeona bwana? Ilika imekufa. Umeona? Ila kutokana Yanga ni mara yao ya kwanza kutufunga sisi goli 5. Basi kwao imekuwa kama ndongekewa. Na ningekewa kweli kuifunga timu kubwa kama ile. Umeona bwana? Hawajawahi hata mwaka mmoja, ni mwaka wao huo. Na ndio maana inakuwa kama ile kwao ni sikukuu. Umeona bwana? Kama sikukuu ya Idi, kama sikukuu ya Christmas. Ila hawajui kama ule ni mchezo, alafu chizi wenyewe alimfunga tushamfukuzia mbali huko. Kuonyesha kabisa kama sisi tulikuwa hatuna haja ya kuwa na mtu kama yule. Mmeshamfukuzia mbali, tumeshamfukuzia mbali yule Jackson yule. Mimi ninamuita so kocha yule ni Jackson, mchekeshaji, tumeshamfukuzia mbali Robertinho. Umeona bwana? Kwa wale walimfunga Robertinho, hawajatufunga sisi bwana. Wana Simba tuko constable. Wana Simba tuko yu tayari. Umeona bwana? Na ndio maana hata kizi wake na mwingine naye huyu tumemfukuzia mbali Justin Okrah. Umeona? Tuna watu ambao wanajitambua, tuna watu ambao ni constable. Unaona bwana? Tuna watu pale ambao wako tayari kwa lolote. Umeona bwana? Sisi ndio mnyama.
Kwa hiyo
ukiona hii kitu hii, unatakiwa uheshimie bwana. So unaangalia tu macho mali mali mali.
Kwa hiyo Vadenga unawapa ushauri gani watani zako?
Watani zangu na washauri bila shaka, asiyesikia la mkuu vunjika guu, endelee hivyo hivyo kuchezea za uso vaba, kwa sababu hii mnaibishana nayo ni Simba, sio Changanyikeni. Simba ni watu wengine tofauti.